Jambo la kwanza ni utani, ni kweli mke wangu nimekuacha, shughuli imekwisha. Jambo la pili, nimekuozesha mwanangu au nimekuozesha dadangu, hiyo imetoka mwanangu huyo, ushamkabidhi hapo, atafanya sherehe kidogo tu ya kununua alkasusi na nini na vipopo basi na kahawa, shughuli nyepesi, alkasusi, nimekuozesha mwanangu. Alafu akitokea watu pale wapo wanaojua sema takbir, Allahu akbar, takbir, jamaa amechukua mzigo bwana, mimi nilikuwa namtania tu, simtania wangu. Ushaozesha. Alafu mwenyewe mwenye kuolewa kule hana habari. Wanandoa, mmenielewa? Wanaume wenzangu, mmenielewa? Na wale wanaonifuatilia sasa hivi kupitia Abedi TV au Mtoro TV, TV Imani, Mahasin TV, mmenielewa? Utani. Siku moja mnakiona kiti kile pale, kuna watu ambao huwa wanaweka sofa set majumbani. Siku moja mwanaume mmoja, kisa hichi nakizungumza mwaka 2009, wakati nakaa katika maeneo ya Matombo Matombo hapa mtaa wa Matombo, nilikuwa nimepanga pale. Natoka pale nikatoka nikaenda kapanga Maere pale Mwera, mtaa wa Mwera. Sasa unajua mashehe, namba zetu za simu ziko. Sasa kuna wakati mwingine unapigiwa simu unaiangalia tu hivi. Huu ndio ukweli. Siku nyingine sipokei. Siku nyingine mtu anapiga simu, akipiga simu unapokea, unaingia. Anasubiri wewe ndio uanze halo. Kazi hiyo mimi sina. Anza wewe, wewe ndio umepiga. Mtu anapiga cha cha unapokea. Afu anasubiri useme halo, kazi hiyo sifanyi. Mimi nakauka tu hapa hapa. Allahumma nakuona jina. Sasa imepigwa simu majira saa 4 usiku. Baada ya kupigwa ile simu, dada mmoja analia machozi. Nikamwambia halo, na huko analia. Nikamwambia mbona, hebu acha kulia kwanza, wewe ndio umenipigia simu na kesi kubwa sana hapa. Haya, vipi? Mwanamume amekwenda gym. Baada ya kutoka gym amerudi nyumbani, amekaa kwenye kochi vile, anamwambia mkewe, nivue viatu, nimechoka. Mkewe akamwambia, utachokaje wakati huu umetoka gym kuongeza nguvu? Sikuvui viatu. Akamwambia mkewe, usiponivua viatu nimeshakuacha wewe, sio mke wangu. Yule mwanamke akamwambia mimi sikuvui, akaingia chumbani. Kuingia chumbani yule mwanaume akasema, yaani unafanya utani eh? Hata kama mimi mwenyewe nafanya utani, lakini nishakuacha hapo. Yule binti akampigia anti yake, anti yake akauliza mashehe karibuni wanne, mimi nilikuwa watano, wote mwambia hiyo talaka. Jamaa kaachia mzigo. Unajua mwanamke akiachwa, rafiki yangu, anatia uchungu, unaweza ukaua mtu. Eti unasemaje rafiki yangu? Kuna mtu mmoja alikuwa anamfuatilia mkewe baada ya kumpa talaka mpaka gengeni anafuatilia ananunua kwa nani? Gengeni anafuatilia. Si umeshaachia mzigo, si basi aishe. Acha watu wengine amalize hela wachukue mzigo. Au sio? Sasa anafuatilia. Anafuatilia. Na siku nyingine watu wanamkuta, unajua nyumba za vichochoroni. Siku nyingine wanamkuta yuko dirishani usiku anapiga chobingo. Chobingo ya sikio namna hii. Kavaa headphone za chobingo. Umeshaachia basi. Sasa sikilizeni hichi kisa. Sikilizeni vizuri hichi kisa. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Je, visa vya namna hii katika Uislamu vya ustawi wa jamii vinapotokea vikipelekwa kwa mwenyekiti wa serikali wa mtaa, imepelekwa mahakamani ama kwenye dawati la wanawake ustawi wa jamii, kesi kama hizi za Kiislamu, please, tunawaambia wastop, wasivuke taa nyekundu zinawaka, wayarejeshe kwa mashehe, sio mahakama, sio ustawi wa jamii. Nazungumza mimi wanione hivi ni Rusaganya, na wala msiniite kuja kuniuliza.
Sihitaji kuzungumza na mtu, nazungumza anachotaka Mungu, simridhishe mtu mimi. Hii ndio staili yangu. Mithali sikutukani. Sio anakuja mwanamke moja kwa moja katika ofisi zenu, moja kwa moja unasema hiyo ni talaka. Unatoa talaka, wewe ni sheitani Ibilisi. Hata ukiwa na madaraka ya kufika juu, wewe ni Ibilisi. Huna madaraka ya kutoa talaka katika mahakama isiyo sheria zisizokuwa za Kiislamu, hamna, haikubaliki. Naomba mlielewe hili. Inapofika panapozungumzwa mambo ya Mungu na Mtume, wale msiokuwa Waislamu ni mambo ya Mungu na Mtume, please shikani adabu. Usitoe talaka, usianze mtagawana mali. Mnagawana mali vipi? Naomba mwarushie matangazo. Sasa huyu, sikilizeni hichi kisa. Qurtubi amekinukuu na mimi nakinukuu kama kilivyo. Qala al-Qurtubi rahimahullah, waqad akhbarana al-Mubarak ibn Abd al-Jabbar al-Azdi, ametusimulia kisa hiki mtu mmoja anaitwa Mubarak mtoto Abdul Jabbar kutoka katika ukoo wa Azdi. Anasema akhbarani al-Qadhi, nimesimuliwa kisa hiki na qadhi Abul Qasim ambaye alikuwa anaitwa Abul Qasim Ali ibn Abi Ali al-Qadhi al-Muhassin an abihi, anasimulia kwa baba yake, anasema kana Isa ibn Musa al-Hashimi, alikuwa huyu Isa mtoto wa Musa kutoka katika ukoo wa Hashim. Yuhibbu zawjatahu, anampenda mkewe, hubban shadida, mapenzi ya kuvuka mipaka. Huyo bwana Isa huyo Ibn Musa al-Hashimi alikuwa anampenda mkewe mapenzi ya kuvuka mipaka. Faqala laha yawman, akamwambia siku moja, yani kuonyesha mapenzi, anti taliqun thalatha, nimeshakupa talaka tatu. In lam takuni ahsana min alqamar, kama hutakuwa mzuri kama mwezi. Tusimame kwanza hapo, kuna adhana hapo. Huyu Isa ibn Musa al-Hashimi kana yuhibbu zawjatahu hubban shadida, alikuwa anampenda mkewe sana. Faqala laha yauma, akamwambia siku moja, utani, anti, wewe mke wangu, taliqun thalatha, nimekupa talaka tatu. Ikiwa lam takuni, hutofanana, hutofikia, ahsana min alqamar, hutofikia au kuwa mzuri kuliko mwezi. Yani mke wangu wewe, kama hutokuwa mzuri kuliko mwezi, nimekupa talaka tatu. Mnaona utata huo? Tumeelewana vizuri? Mapenzi hayo sio kwamba alikuwa amekasirishana, mapenzi hayo. Sasa ndipo pale wakati mwingine kiutani unaweza kusema, mke wangu pua lako kama la mamangu, we hatari hii, hatari. Sasa akamwambia, wewe nimeshakupa talaka ikiwa hutofikia kuwa mzuri kama mwezi, talaka tatu. Yule mwanamke unajua alifanya nini? Fanahadat, akasimama pale alipokuwa, akaondoka. Wahtajabat anhu, akakaa pembeni naye akamwambia, bwana mimi tena basi tusigusane, shanipiga vitu vitatu, talaka tatu basi. Yule bwana sasa, waqalat, yule mwanamke akamwambia mumewe, talaktani, umeshanipa talaka. Waislamu mnanisikia kupitia Abedi Mtoro, Mahasin TV, TV Imani, mnanisikia? Talaktani, umeshanipa talaka. Wabata bilailatin adhima, yule bwana anayeitwa nani? Isa ibn Musa al-Hashimi alilala usiku mzito sana. Unajua kama una jambo zito hata usiku unajua ni mfupi, na unaweza ukakaa unahesabu tu hapo. Wewe si kwa mfano kama hapa unahesabu miti wakati hakuna miti, umevurugwa, kichwa kipo moto, kichwa kipo moto sana. Sasa yule bwana kwa sababu mkewe akakaa pembeni akamwambia, wewe na mimi basi ushanipa talaka tatu tatu. Falamma asbaha, palipopambazuka baada ya salati alfajiri, ghada ila dari almansur, Akaenda Ikulu kwa Mansur, Abu Jaafar al-Mansur ambaye ndiye alikuwa kiongozi. Sikiliza mwongozo huu. Akaenda kwa kiongozi, fa akhbarahu al-khabara, akamwambia kile kisa, akamwambia ya Amir al-Mu'minin, ewe kwa mfano Amir al-Mu'minin, sasa hivi tunasema mheshimiwa shekhe. Akaenda kwa Abu Jaafar al-Mansur ambaye ni kiongozi wa nchi. Sasa kiongozi mwenye madaraka, unapoletewa jambo kama hili ambalo kwako si husika, lipeleke panapohusika, usitumie madaraka yako. Fa akhbarahu al-khabara, akamweleza kile kisa chote. Wa adhhara lilmansuri jaz'an adhima, akaonesha kwa yule Abu Jaafar al-Mansur ambaye ndiye alikuwa kiongozi wakati wa daula Abbasia, alishtushwa sana na ile habari. Abu Jaafar al-Mansur unajua alifanya nini? Fastahdhara al-fuqahaa, akawaita wanachuoni mashehe, wastaftahum, akawaomba fatwa. Kwenye 2013 majira ya saa 4, siku moja nilipigiwa simu hapa mahakamani Magomeni na mheshimiwa hakimu alikuwepo pale, ni Muislamu, akanipigia simu